Unavyoiona ni Simba ambayo imedhamiria kuchukua ubingwa kwa mara ya tano, na tukiangalia jinsi ligi yetu ya mwaka huu jinsi ilivyo, tuna imani kwamba kutetea nafasi ya kutetea ubingwa wetu wa ligi kuu Tanzania NBC mdhamini mpya, lakini kuwa mabingwa mara tano, tuna nafasi kubwa sana. Kwa hiyo sisi kwamba swala la kupoteza, swala la game tatu kuambulia pointi moja halitutoi mchezoni wala halitutoi kwenye njia. Ni timu ambayo ina target, ni timu ambayo mtu yote mwenye mafanikio. Kwa hiyo changamoto kwake ni sehemu ya mafanikio. Kwa hiyo sisi kwamba changamoto za kupoteza Mbeya, kutopata pointi tatu kwa Mtibwa, kufungwa na Kagera, si naona ni changamoto, kwa sababu hata msimu uliopita tulipitia harakati hizo pia, tulifungwa, tulisuluhu, tulifanya nini, lakini mwisho wa msimu Simba akawa bingwa. Kwa hiyo mimi napenda niwaambie hao ambao mpaka leo hawajafungwa wakifurahi, wakiamini kwamba wao ndo mabingwa, lakini mimi niwaambie tulivyoangalia hawana uwezo wa kuchukua ubingwa pasipo kufungwa, ila wakae wakijua watakuja kufungwa nyakati mbaya zaidi, kipindi ambacho Simba tushapitia changamoto, tuna solve matatizo yetu na kuwa mabingwa, wao ndo watapitia changamoto. Kwa hiyo kipindi hicho ni kipindi ambacho cha lala salama, dakika ambazo hazina tena marekebisho. Ukipotea umepotea. Sisi tunapotea leo, tunarekebisha, tunakaa vizuri, lakini wakawa wakijua kwamba Simba uwezo wa kutetea taji lake la kuwa mabingwa mara tano mfululizo liko wazi na halina mpinzani, kwa kuwa sisi ndo wawakilishi pekee wa kimataifa nchini Tanzania tuliobakia. Kwa hiyo kwamba wajue kabisa kwamba hawa wawakilishi ni watu wabaya sana. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba tunaenda kuchukua ubingwa mara tano na tunakwenda kufanya vizuri kimataifa.
Ligi imekuwa ni ngumu sana kwa mastraika wa Simba. Hii kwa upande wenu mashabiki mnaizungumziaje ukame wa ukata wa mabao?
Mimi sio lazima la ukata mabao kwamba silipi nafasi, kwa sababu naamini kwamba tunaocheza nao vile vile wanakuja kwa kukamia. Wanaamini kwamba mfungaji wa Simba ni fulani na fulani. Kwa hiyo tukiwakamata hawa Simba haiwezi kupata ushindi. Lakini kwamba ni timu ambayo Simba ni timu ambayo inaingia uwanjani ikijiandaa kupata ushindi kwa mchezaji yeyote. Kwa hiyo wewe utapomkaba Boko, aidha Kagere au Mugalu, ukitaka labda fuadi zao zisishinde, lakini utafungwa na mchezaji mwingine yeyote. Kwa hiyo swala la fuadi zetu kutofunga, mimi naambia sisi ni swala ambalo halitusumbui, lakini tunachoshukuru kwamba tukiingia uwanjani tupate ushindi, kwa sababu swala la kutofunga sisi hilo tunaelewa ni swala ambalo ni game plan tu, au yani game inapokuja mchezaji huwa kukosa kufunga ni swala la kawaida, lakini tuna imani na wachezaji wetu wote wakiwemo mafuadi wetu, nikizungumzia Christophe Mutshimba Mugalu, John Raphael Bocco kapteni mfungaji bora wa msimu uliopita, tuna Meddie Kagere mfungaji misimu miwili mfululizo, na mfungaji ambaye katika wafungaji tatu bora wa msimu uliopita Kagere yupo. Kwa hiyo mimi napenda kuambia kwamba Simba ina safu moja hatari sana washambuliaji, wasichukulie poa, lakini ligi bado. Kwa hiyo wao watapokuja, sisi pengine atapokuja kufunga Boko na Kagere, watafunga kipindi ambacho kila mtu atachukia. Tutafurahi ni sisi tu wana Simba. Kwa hiyo nipende kuambia wasipende kuwabeza sana, lakini napenda pia niwaambie wana Simba wenzetu waweke akiba ya maneno. Hawa wachezaji nao wanafuatilia hizi interview zetu na maneno yetu sisi tunapoongea wanaamini ni maneno ya mashabiki. Tulifungwa goli na la mkono na Amissi Tambwe, kila mtu akiangalia, hata Tambwe mwenyewe kuangalia ile goli anaona aibu, lakini mwamuzi aliitakati. Tunaona magoli ya ajabu ajabu kibao msimu sijui uliopita. Kipindi hicho Yanga golikipa wao Metacha Mnata anatoa mpira ndani ya goli, lakini mwamuzi anasema kona. Sisi tukakausha, tunajua ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo kama tunapata penalty alafu mtu anabeza penalty yetu kwa utashi wake, tusiye tupe shida, lakini sisi tunaamini kwamba tumepambana hadi kupata penalty. Wangeacha kutofanya foul ilikuwa ni goli tu. Yes.
Ushindi wa kwanza toka mtoke kwa Kombe la Mapinduzi, mnauzungumziaje?
Kitendo cha kupata sisi ushindi wa kwanza tangu tutoke Mapinduzi, sisi tunasema fresh. Tumepoteza game tatu kwa sababu game moja tumefungwa Mbeya, tumefungwa Mbeya, tumefungwa Kagera, tumesuluhu Manungu, sisi na sababu zote tumepoteza. Maana Simba kupata pointi moja popote ni kupoteza. Lakini kwamba mashabiki wa Simba haijatuvunja moyo, haijatukatisha tamaa. Simba kama mashabiki, wachezaji na benchi la ufundi tunasema nguvu moja. Tumesimama pamoja, tumepoteza pamoja, tunashinda pamoja, tumesimama pamoja, tunapambana pamoja kuhakikisha kwamba mpaka tunatoa ubingwa. Hakuna kukata tamaa, na sisi tuambie kwamba huu ndo msimu rahisi kuliko hiyo minne tuliotoa ubingwa.
Yes. Asante sana.
Nashukuru.
Mpaka tunamaliza ligi. Wao wenzetu wapo, kupoteza ni kawaida, tunategemea pia na wao watapoteza.
Mpaka kuanza kwa msimu kufikia hivi sasa, unaweza ukakiri kwamba mtani upo vizuri?
Sisemi vizuri kwa sababu unaona kabisa anayomfunga nyingi ni yule aliyokuwa na ukaribu naye.
Umeona alicheza na Dodoma Mji hapa, ukaona amechukua tu, unaona magoli ya ajabu ajabu hivyo. Lakini ukikaa unaangalia alicheza na Polisi kule kapata tabu nyingi, anaangukia pua 1-0 kwa tabu. Ukimwangalia alicheza na Tanzania Prison, nani yule Koplo Samson Mangula aliwaweka kama kwanza, wakapata tabu na fitina na nini. Unajua waamuzi wanakuwa wanakosea sana kwenye mechi ya Yanga tu, lakini wakikosea kwao ni kukosea upande wa pili. Wamenani wakapata kwa tabu 2-1. Walicheza naye huyu huyu anayoshuka mkia, unaosema anaoshika mkia, yeye alipata matokeo kwa tabu.
Tayari zimeanza kasumba za kulinganisha wachezaji wa Simba na wa Yanga ikiwamo Shabani Juma na Shomari Kapombe. Pengine unaiona Young Africans ya msimu huu wachezaji waliopo wanaweza wakaingia kwenye kikosi cha Simba moja kwa moja?
Hawawezi, na watu ambao wanaofanya hivyo wanachukulia ni ushabiki. Shabani Juma alikuwa mzuri sana wakati yupo huko alipo, lakini sasa hivi amekuja huku ndo miguu mibovu. Shabani Juma alokuwa anamwaga maji kila dakika, ana overlap kila dakika, sio huyu. Ukimwangalia Shomari ana overlap vizuri, huyu ukimwangalia.
Mmepata matokeo, mmeshinda bao 1-0.
Yaani lile bao tumefunga lakini hatuna furaha. Wachezaji wetu hawajaperform vizuri. Striker hatuna kabisa. Striker hatuna kabisa. Kwa mfano mchezaji kama Mugalu, sawa, anaingia yeye na golikipa anakosa goli kwa kweli. Hii bwana tuache. Haya yote anayesababisha ni Matola. Matola kwa mfano Sako anaanza nje. Swala hili watu hatujafurahia. Tumeshinda lakini furaha hatuna. Wachezaji hawajitumi. Wachezaji wameonekana wakongwe. Sawa? Hawajitumi wachezaji, hawajitumi kwa nini? Sawa bwana. Lazima nieleze ukweli. Sawa bwana, hii haiwezekani. Sawa bwana. Lazima tueleze ukweli kwa sababu kwa mfano Mugalu si mchezaji wa kutusumbua sisi. Sawa? Lazima kuongea vipi bwana? Sasa unasemaje mwanangu? Wewe unasemaje mwanangu? Wewe unasemaje? Watu tumechukia bwana. Goli gani lile? Sio utopolo bwana.
Utopolo umevaa jezi ya Simba. Wewe utopolo, kwenda bwana, usiongee Simba.
Sijapenda, mimi sijafurahia. Na mimi naumia. Mimi sijapenda vile vile. Hata mimi sijapenda naumia. Sawa, hata mimi naumia. Sikiliza. Mimi naumia. Mimi naumia na mimi.
Mchezo. Okay. Mchezo umeenda vizuri kwa sababu timu imepata pointi 3. Tumeshinda. Kwa hiyo tunashukuru mchezo. Kwa malengo ya timu ni kwamba kila mechi tupate pointi 3.
Unamkataza asitoe maoni yake. Yeye ameona timu haijacheza vizuri.
Sijamkataza asitoe maoni yake. Lakini kwa mwana Simba, sisi wana Simba wote tunaijua timu yetu. Timu yetu imecheza vizuri na ndio maana amepata ushindi. Huwezi ukasema timu ambayo imeshinda haijacheza vizuri. Hiyo sio akili. Timu imepata ushindi bado anasema haijacheza vizuri. Shida iko wapi?
Kuna wakati unaweza ukashinda lakini timu haijacheza vizuri.
Timu imecheza vizuri.
Shabiki mwenzako maoni yake.
Timu imecheza vizuri kwa sababu msimu uliopita Prison sisi tulipata pointi 1. Hiyo timu msimu uliopita hiyo anasema yeye ilikuwa nzuri hiyo. Sisi tulipata pointi 1 kwa Prison. Msimu huu tumepata pointi ngapi? Sasa unasemaje timu mbovu? Unasemaje timu mbovu?
Matokeo ya Simba yamekuwa ni magumu kutokana na mechi za nyuma. Simba ikitoka hapa inaenda kucheza michuano ya kimataifa. Kwako kama mshabiki, unaona Simba ikitoboa?
Tunatoboa. Yaani tunatoboa, tunafika mbali kama yaani tunaseleleka tu. Nyinyi tulieni tu, angalieni Simba ndio wawakilishi pekee tuliobakia kimataifa. Yaani sisi ndio tunawakilisha Tanzania. Mtu akubali akatae, sisi ndio wawakilishi wenyewe. Kwa hiyo wengine nyinyi tulieni tu. Tuangalieni sisi tunafanya kazi. Sisi tupo kazini tunawakilisha nchi.
Safi sana, safi sana, safi sana. Wacheze.